Dozen Selection.
Sasa hivi ni wakati wa Valentine. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana sasa hivi ni kwamba mapenzi hayaendi bila mkwanja. Linah, mpenzi wako au ukitaka kuingia kwenye mahusiano, huwa unatazama sana swala la mkwanja au huwa unaangaliaga nini zaidi?
Kwanza kabisa ni washukuru mashabiki zangu ambao bado wanaendelea kusapoti mziki mzuri kutoka kwangu, ambao bado wanaendelea kusikiliza wimbo mzuri wa Kilegeze Linah featuring Dogo Janja. Bado tupo kwenye chati, bado tunapeta nini na nini. Back to the point, kwenye swala la pesa na mapenzi, kwa upande wangu mimi naweza nikasema okay, katika maisha yetu ya mahusiano kuna mahitaji. Mimi kama mtoto wa kike nahitaji vitu na mtoto wa kiume anahitaji vitu, lakini kwa asilimia kubwa tumekuwa tukijua hata kwenye vitabu vya dini kwamba mwanaume anatakiwa kumtunza mwanamke wake. Kumtunza vipi? Kumtunza kwenye kila kitu, kula, kulala, kulea familia na vitu kama hivyo. Ila mwanamke anatakiwa kumpenda na kumheshimu mpenzi wake. So kwa upande wangu mimi naweza nikasema nafikiri tunaitumia pesa na mapenzi kwa utofauti, kwamba tukiamini kwamba ni mwanaume tu ndo anapaswa kunipa mimi pesa. Na kuna aina mbili, mpo kwenye aina gani ya mahusiano? Mnapendana, mnasaidiana. Sio siku zote mwanamume ndo atakuwa na pesa, lakini mkikaa mkakubaliana jinsi gani muweze kutumia pesa zenu, mkasaidiana, mkasapotiana, mimi nafikiri iko sawa. Lakini kihaki kabisa mwanaume bado anatakiwa kumtunza mwanamke wake kivyovyote vile. Je, kivyovyote vile kula atatumia mwanamke akitaka kula atatumia nini? Lazima atumie pesa. Mwanamke anatakiwa apendeze, atatumia nini? Atatumia pesa. Lakini nafikiri uelewa wetu ni tofauti, tunapishana. Ni pale ni jinsi gani ya kutunzana kati ya mimi na mwanaume wangu. So hayo mambo mengine mimi nafikiri ni kelele tu, ila bado mapenzi na pesa, bado pesa ina umuhimu mkubwa sana katika mahusiano, sio waongo. Yaani huo ni ukweli na hauwezi kufichika. Au wanawake ambao wana, yani hata tukisema tuzunguke dunia nzima, sidhani kama kuna mwanamke ambaye atakubali tu akae ndani njaa, asipendeze, asilale vizuri, asile. Nikiongelea pesa, sio lazima uwe bilionea, sio lazima unipe gari, lakini je, unaweza kunitunza mahitaji yangu? Bado mwanaume ni wajibu wako kumtunza mwanamke wako. Kwa hiyo kwa uelewa wangu tu huo mdogo, nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Thank you.